Good and all the time. Asante sana, Your Excellency. Our apology, you had stated it clear that we should start at 8. Kama ni ya watu kidogo na His Excellency the President, because the last time tulikuwa na kikao alikuwa naibu wa rais. Sasa tufike. Na tunakushukuru kwa sababu tulipokuuliza, Your Excellency, ulisema siku imefika. Mkutano sana sana sio yetu wanasiasa, ni ya the clergy ndio wako na hii mkutano, na kwa sababu tushukuru wachungaji wengi hapa, Your Excellency, wametoka Kiambaa na twende wadogo wadogo because of the bigger the number wanaweza kosa kukua na very good. Karibu Githua.
Hamjambo. God is good. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru His Excellency. Ni kanisa la Anglican Kabete na Kiambaa, na pia Pentecostal churches hawajabaki nyuma.
Your Excellency the President, members of Parliament present, and the clergy. God is good and all the time.
We really want to thank God that you are here. Na vile ningetaka kusema ni ya kwamba hakuna na nyinyi mnapiga, we have to walk this journey together. Hii kazi tulifanya pamoja, Your Excellency.
Najua sisi wachungaji ndio wengi sana, eh? Kwa hivyo lugha yetu ni Bwana asifiwe, si ni kweli? So thank you walibatizwa between 1901 to 1970. Aone? And then if you have a word, you say just a word, kwa sababu.
I minister at the Christ Messengers Chapel in Thika constituency. To power up to the last minute. Tuendelee kukushikilia mpaka dakika ya mwisho, na Mungu ni mwema, taendelea kuwashikilia na kule Mungu amekusudia tutafika kama nchi ya Kenya. Most of our churches, some of us are not ministering. Lakini sisi, I thank God tuko na wewe na umekuwa ukishikilia kanisa sana, na hilo alikuwa ameenda kuomba Yesu amsaidie, ikasemekana na anapenda taifa lake. Nasi kama wachungaji, ukijenga sinagogi na unapenda taifa lako.
Linatuambia tunakuombea usiku na mchana, ndiye Mungu akupatie afya njema, utuongoze na mambo.
Ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibuni hapa sana leo, na Mungu akipenda, karibuni tena wakati mwingine. Shirikisha watu wengi sehemu mbalimbali, na haiwezi kukamilika na mtu mmoja. I want to encourage you as a clergy of our nation. We have a great nation. Let us not bring it down with rumors, negative energy, vitu ambayo haisaidii. Yeah? And that is why I'm focused. Because it is what it is, and that is how we are going to change this nation. So msikuwe na wasiwasi, hii maneno yote hii iko namna hiyo, na tutaendelea, na Mungu atatujalia, because our intentions are good and we want to do what is right for our nation. Tuliagiza mahindi mingi 2022, almost 10 billion shillings worth of mahindi. Last year haikufika hata shilingi bilioni 1, because we have grown enough. We have grown enough. Hata miwa ambayo ilikuwa inatusumbua pale mbeleni, eneo ya kuzalisha miwa imeongezeka by 200,000 acres. By God's grace, tunamaliza in the next 1 or 2 weeks reform ya sugar sector. And by God's grace, in another 2-3 years, Kenya will not be importing sugar, we will be exporting sugar in this nation. That is the truth. Mambo yetu ya maziwa tulikubaliana. Tauliza wale ilikuwa maziwa ilikuwa sehemu zingine 35 shillings, 30 shillings.
Minimum price saa hii tumesema 50 shillings, kuna wengine bado anauza 48, lakini we're pushing for 50 shillings. Kahawa, bei ya kahawa ilikuwa 50 60 this year. Hata niliona jana some of the factories are paying 130, 140 per kilo because we have reformed that sector. Mambo ya chai, we raised our earnings from tea from 170 billion the previous year to 215 billion this year. Thank you for the conversation that we've had here on matters unity and development of our country. I want to commit our discussion and the way forward to your good hands. I pray over the lives of these great men of God that Heavenly Father, you shall grant them the desires of their hearts, you shall expand their territories, that you shall grant them success. We pray, Heavenly Father, that until we meet again, that your blessing and your favor shall be with us. We pray over this state house that, Heavenly Father, you shall cause the right decisions for Kenya to be made here.